Smigo, mambo vipi?
Poa poa tu.
Habari za siku bana.
Ah, nzuri.
Leo huko mwenyewe hatuja kuona ukiwa na Kizazi OG Mzee Kenyonyo.
Ah, kawaida ukuwa mwenyewe tu hapa nini. So unaonekana kila siku na wenza Kizazi OG. Ah ah. Wewe siku moja moja unatembea peke yako. Na wenyewe wanatembea kama hivi kama kawaida nini.
Ehe. Lakini mbona mimi nimesikia kama vile hauko ufanyi tena kazi na Kenyonyo Kizazi OG. Kama vile mmegombana kidogo. Hili lina ukweli gani?
Ah, sisi yagombana. Tunatoka vizuri tu, mimi nishagombana na mtu pale.
Ilikuwa kuwaje mpaka ukafikia muda ukaona unataka kuondoka?
Ah. Hapo niondoka tu mimi mwenyewe kama kawaida pale. Nishapigana na mtu, niondoka kilo nzuri mimi mwenyewe. Sema wenyewe kwa shida moja. Ukienda sehemu utakuwa wanataka wakuchunge kila sehemu ndio uende nao. Sasa sio kila sehemu unaenda nao. Utakuwa sehemu nyingine unaenda peke yako. Ndio nakuwa hivyo.
Mfano sehemu gani?
Kama misele utakuwa wanataka uende nao. Kuna sehemu unataka uende nao kupiga naye story na masela uwe nao. Wewe kila sehemu utakaa nao. Sio kila muda upo pale unakaa nao pale. Ah ah. Hauwezi kuwa nao pale kila muda. Utakuwa na wewe ufuate mambo yako fulani nini.
Sio kwamba nilisikia Smigo anaondoka sana haagi, yani akiondoka ameondoka, hamna taarifa maalum, anaonekana anaweza kaondoka leo akarudi kesho, wanakutafuta wakuone.
Ah ah, siwezi kurudi kesho. Mimi kule nilikuwepo sio mwenyeji. Sio mwenyeji, siwezi kurudi kesho. Nilikuwa narudi muda saa 1, saa 2 nikarudi. Tunaenda ghetto kupika, tumaliza kupika, tunakula, kula, kulala. Haikuwa tuna shida na mtu mimi. Siwezi kurudi kesho kule Karatu nilikuwa sio mwenyeji, sio kwetu. Ni lazima urudi mapema. Hauwezi kurudi kesho eti ulale pale nini. Hapo sio kwenu kule. Kama hapa Arusha. Hapa Arusha hauwezi uoneke sehemu urudi kesho asubuhi. Hapa sio mwenyeji hapa, sio mkoa wako. Iko mkoa wako, niko fresh maje. Hapa naondoka ndo ngalala kwenye ghetto la Msela kesho asubuhi. Kesho asubuhi nikarudi. Kama mkoa wako. Ngalala kwa Msela kesho asubuhi ukarudi. Hapa sasa sio kwako. Hawezi kulala kwa watu. Hawezi kumwamini mtu ulale kwa mtu kama hivi unalala. Utakuwa sehemu unakaa uende ukalale asubuhi kama mkutana mkutane kama kawaida kama kawa. Yaani mimi nilikuwa mtu pale Kenyonyo sio wa moto sana, wa kawaida tu.
Kenyonyo sio wa moto?
Ah, wa kawaida tusema tu ndio hivyo tu.
Ndio hivyo nini?
Wenyewe sema wenyewe wanampendelea.
Wanampendelea.
Comedy za ile comedy ya tukio zuri pale wanampendelea wewe. Ndio maana nikaamua mimi asubuhi nijitoe tu mapema hapo.
Lakini mimi nilisikia story kuwa ni Smigo anaenda sana kwa mademu usiku. Ili la ukweli gani?
Ah, mademu lazima Mungu katuumbia mademu. Mola katuumbia kaumba wanawake. Nataka uende hata leo ukatembe tembezi. So je, unakaa pale peke yako. Hauna hata demu. Wenzako wote na mademu. Wewe hauna demu, ufanye nini sasa?
Smigo anaenda kwa mademu sana, yani anaweza karudi hata saa 9 usiku, saa 8.
Ah, saa 9 hamna. Saa 9 hamna.
Unaiongeleaje lakini Kizazi OG, tutarajie uenda ukarudi kufanya nao kazi?
Ah ah, hapana.
Kwa nini?
Ah, siwezi kufanya nao kazi mimi sasa hivi, shaachana kabisa.
Unasema Kenyonyo ni wa sio wa moto, wakati kama vile ndo alikuwa anabeba kundi lenu wote.
Ah ah, sio wa moto sana. Kwa kawaida tu Kenyonyo.
Kenyonyo ameupoa pisikali, lakini nini maisha fresh.
Pisi wapi? Yule demu yule? Ah, wewe ndiye mwenyewe wa kawaida yule. Unamuogopa kiparato, unamuogopa? Wewe usimuogope. Yule demu wa kawaida tu. Bwe Diamond alikuwa na demu huyu nani huyu? Alikuwa na demu yake mkali akaachana naye. Konde Boy alikuwa na Zari akaachana naye.
Watu ni hela zao. Sasa wewe kenyonyo kama kiparato, kama hata ukiwa na hela kiparato kama mnamuogopa. Kiparato simuogope.
Kenyonyo anamuogopa Dipperrrato.
Hawezi kumuogopa. Ndemu wake.
Si wapenzi lakini.
Ni wapenzi hivyo hivyo.
Nasikia kwenye lile kundi lenu mlikuwa mnamuonea sana wivu Kenyonyo na ule demu wake.
Siwezi kuonea wivu mimi mtu hata siku moja. Nimuonee wivu kwenye waniza yule demu. Hata akiwa na gari lake siwezi kumuonea wivu. Mimi nilikuwa naona simple tu kawaida.
Mbona sasa hakuja akwenda kwa Smigo, akwenda kwa mwingine, akaenda kwa Kenyonyo? Ina maana Kenyonyo ndiye anawakimbiza pale.
Lakini pale ndio aliwahi. Wewe mimi ndiye mkuta na yule demu nikamkuta naye. Nikamkuta bila yule demu ndio nikampindua. Sema tu kawaida tu nikaachana naye yule demu kawaida. Nikiamua ningempindua yule demu.
Tutarajie nini sasa baada ya Smigo kutoka Kizazi OG? Ataendelea na nini? Comedy au kutakuwa kuna kitu gani?
Mimi sio comedy tu, sikia. Mimi kama kucheza muziki, madansa nipo fresh. Mimi Kenyonyo kucheza muziki haiwezi kunifikia hata siku moja. Mimi nacheza muziki. Unasikia? Pale kule kwetu Tabora. Unasikia? Walikuja mabantu. Unasikia? Walikuja mabantu. Kuja mabantu pale, mimi ishawaomba mimi. Nikapanda pale jukwani. Pale ma DJ najua naye DJ pale fresh. DJ pale najua naye Masauti. Nikajua naye jamaa akaniambia yule badi panda juu hapa, nikapanda yule chali yule mrefu yule mwenzake sasa. Mwenzake na mabantu yule chali mwingine akanivuta dogo dogo, ingia kati hapo ucheze. Kaambia poa brother, mimi nacheza tu. Nikacheza nikacheza, nikaruka sarakasi, nikaruka nikacheza, nikamaliza kucheza. Pale pale wenyewe wakafunguka. Wakanipa 50,000 kwa muda mmoja, yani ule usiku wa usiku 50,000. Wakaenda. Lakini nasikia na hapa Arusha wanakuja. Nasikia na hapa Arusha wanakuja, wapige show fresh. Nikijaliwa na Mola, nikipata hela nitaenda kuangalia.
Okay.
Ndio ba.
Bana, kama unavyoona leo nipo na Smigo, lakini Smigo ananiambia kuwa kwa sasa hayupo tena Kizazi OG kulingana na walitofautiana kidogo pamoja na Kizazi OG na Kenyonyo. Kuna utaratibu wa kwenda fresh, lakini pia ameona kwa sasa jikatae, lakini amekuja Kiswahili TV pamoja na meneja wake mpya, na sisi tumepiga nao story kidogo. Karibu wasikilize wana yapi ya kuongea, lakini pia tunawajua zaidi kwenye comedy wamejipanga vipi pia. Smigo, unataka tuonyeshe kidogo basi nyimbo unayocheza cheza kidogo, nini uwezo wako wa kucheza. Umetuambia sio comedy peke yake, lakini pia uwezo wa kucheza ni mzuri. Hebu tuonyeshe kidogo.
Ndaonesha tu, subiri kwanza, subiri kwanza hapa nivute muda. Hapa mimi kucheza ni fresh. Mimi kucheza so mbaya. Mimi hata nyumbani Igunga mimi wananijua Tabora. Walikuwa wananijua.
Nyimbo gani unapendaga kucheza zaidi? Nyimbo za msanii gani
Mimi msanii sichagui hata singeli na nachezaga.
unaishi nayo?
Naishi na mimi sichaguagi.
Okay.
Sasa mimi najua na uwezo wa kucheza muziki, madansa. Kama kudansi naweza. Siwezi kuchagua muziki hata siku moja. Siwezi kuchagua.
Wasanii gani unawakubali zaidi?
Namkubali sana mimi. Namkubali Alikiba. King Kiba. Alikiba namkubali. Kwenye singeli namkubali Makabila.
Okay.
Makabila namkubali na Alikiba. Alikiba ana mambo mengi, ana beef. Achana kina Diamond na kina Konde Boy. Konde Boy ana beef na Mondi, lakini Alikiba ana beef na Mario ana beef. Wenyewe wanaimba mimbo yao fresh. Imba mimbo uuze kama beef ya nini?
Wimbo wa Dulla Makabila mpya uliusikiliza?
Ule nikija duniani nitateseka.
Kuna ule unaitwa Ufurahi.
Huyo ishausikia bado.
Hebu niambie kuhusiana na huo wimbo wa Dulla Makabila, ikija duniani nitateseka.
Yule hapo aliimba. Kuna mama wengine wanapenda kudanga. Unasikia? Wanapenda kudanga wa mama wengine. Ndio mama kabla akaimba, nikija duniani nitateseka. Mama yake alikuwa anapenda kigodoro, anapenda kigodoro kucheza kigodoro. Ndio maana akija duniani atateseka. Ndio maana alisema nisije ama nije, nisije ama nisije. Mwisho wa siku akaja.
Katika wimbo ulipenda kitu gani?
Nilipenda tu hivyo waloimba fresh nini. Aloimba wimbo, huyo wimbo na maana yake. Usizani eti ukaimba kama achaimba kama matusi, achaimba nini. Hiyo jamaa kaimba kwa maana yake.
Wimbo na maana gani?
Wale wa mama kama kina mama wanadanga. Unasikia? Wana watoto. Wana watoto wadogo. Wanapenda vigodoro. Waachane na vigodoro. Wenyewe wapambane na watoto wake, kama na mme ana mme. Kama ana mme hata kazi ya hoteli unasaidia hata mama, hapo unapewa chako unapita. Kudanga sio vizuri. Una watoto, una watoto. Na watoto wakikua kuja unawaambia nini sasa? Utawapa story gani za kusema nini? Ambaje nyie msifanye hivi, msifanye hivi. Ndio maana kuna mama wengine wapo wanatuliaga. Hata mtoto wake akikua anajua mamangu alitulia na baba. Hawana mambo, hawana mambo, hawana mambo hivi na hivi. Hawana uuni. Na mtoto yule akikua anafuata ile tabia za ambaye mimi sitaki uuni, nitakuwa nitafute hela, maisha na mimi nipate kama gari, nipate nini. Kama hivi. Unasikia? Kama nyumbani kwenu mna gari, mna hela.
Oda, ni yule yule Bisola Boy bana, mzee wa moto kokoto kibanya. Unajua nini bana? Kama ulivyomsikia Smigo jinsi alivyoongea hapo ndani ya online TV, Kiswahili TV. Mimi kama mimi Abisola Boy nilikutana na Smigo na kaniambia, brother, naomba bana unisupport brother, nakuona sana una trend kwenye mitandao Abisola, nakuona brother unafanya hivi na hivi, naomba unishike mkono. Mimi nikaona haja kumkazia kwa sababu mwenyewe nilishikwa mkono na kina Brother Stopper mpaka sasa hivi naonekana. Mimi nilishikwa na Brother Stopper mkono mpaka sasa hivi nimeonekana bro. Kwa hiyo nikasema mimi nimshike Smigo nimlete ndani ya Kiswahili TV, chombo kwa hewa. Ni kama hivi bwana, mimi Abisola Boy nimeamua kuwa manager wa Smigo kuanzia leo, na pia na washauri wasanii wengine na watu ambao wanamuona Smigo ni kijana ambao ana juhudi na ni kijana ambao ana respect na ni kijana ambao anatakiwa ashikwe mkono sababu mambo yake ni moto kokoto kibanya. Kwa hiyo mimi kama Bisola Boy nimeamua leo kuwa manager wa Smigo, nitamsimamia Smigo kwa roho safi na kwa roho nzuri. Abisola Boy niko na kijana wangu hapa hivi, na pia uongezi wengine nitafikishia habari ili tuweze kumsimamia kijana, kwa sababu kijana anafanya mambo ni moto kokoto kibanya bana. Kaa hivyo mlivyosoma, Smigos, Abisola Boy, mzee wa moto kokoto, na hii ni Kiswahili TV, chombo kwa hewa, ni moto kokoto kibanya. Wewe mtauawa, niko na Smigos, msapotini kijana, kijana na uwezo, na muda si mchache mtaona vitu kutoka kwa kijana wangu, sababu kijana ni wa moto kokoto. Msapotini kijana.